Natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, kijiji cha Idilo, kata ya Mazai. Mimi nilichukuliwa kuja kufanya kazi za ndani. Nimefanya pale kazi kwa ndani ya miezi 3 na nusu. Nimefanya pale kazi nikiwa napitia changamoto mbalimbali, lakini zote nilizivumilia.
Changamoto gani?
Ananiita mara mi kunguru, mara mi mpuuzi. Majina yote hayo niliyavumilia.
Bosi wako anaitwa nani?
Anaitwa Mariana Temu.
Mariana Temu.
Ndiyo.
Aha.
Siku ya tarehe 1 nilimuomba ruhusa mtoto wake ambaye anaitwa Sharon nikatembee. Nimeenda kutembea, nimerudi nyumbani saa 3. Kutokana na changamoto ya kunywa energy nikaanza kujisikia kutapika. Nilivyorudi aliniita akaanza kunipokea pale, akanitamkia maneno makali kwamba yeye nyumbani kwake hafugi wazinzi, hafugi waangalia mziki, hafugi malaya, hafugi wazinifu. Aliongea maneno yote hayo mimi nikiwa nimenyamaza. Akaniambia amemaliza, nikaamka nikaenda kuoga nikalala. Asubuhi nikafanya kazi zangu, akanipa shilingi 2000 nimpeleke mwanae saluni. Nimempeleka mtoto saluni, nikaambia we baki hapo saluni, ukimaliza utarudi nyumbani. Mimi nikaondoka. Nilivyoondoka saa 12 nikarudi. Mwanae akaniita, nikaenda nikaongea naye. Akaniambia nimpe mtoto wake shilingi 40,000 na simu. Nilivyoenda pale nilimpa shilingi 40,000, simu sikumpa kwa sababu mimi ile simu ilikuwa inanisaidia kwa ajili ya mawasiliano. Nimeondoka, giza likaingia, nikaenda kulala kwenye pagale moja ambayo ipo kwenye msikiti wa Unda kwa mbele. Asubuhi nimekaa pale, nilikuwa na shilingi 10,000 ambayo ilinisaidia mimi kula kula vitu madukani. Siku ya pili tena nimeenda kwake, nimemkuta hayupo. Nimelala tena kwenye lile pagale. Siku ya tatu nilivyoenda, yule mama alinikana hajawahi kukaa na mdada anaitwa Veronica na hajawahi kukaa na mtoto anaitwa Samiri na hanijui na hajawahi kuniona. Niliondoka pale na kwenda kwa mjumbe. Nilivyoenda kwa mjumbe, mjumbe naye aliniambia hawezi kunisaidia kwa sababu mimi hanijui. Aliniona siku moja tu nikiwa nafagia. Ndipo nilipoondoka na kuja kulala tena kwenye pagale, ndipo huyu baba akanikuta leo mchana nimekaa kwenye hilo pagale, ndo
Okay, umesema ulikuja na mtoto.
ndio
Mtoto wako yuko wapi?
amempeleka ustawi wa jamii.
Kwa nini?
Amesema yeye hawezi kukaa na mtoto ambaye sio damu yake,
Yaani wewe mtoto sio wa kwako?
sio mtoto wa kwake, maana mimi si nilimwacha pale kwake,
Mtoto ni wa kwako, wa kwake?
wa kwangu,
Sasa nani ambaye yeye ndo amemkataa mtoto kwamba hawezi kulea damu ambayo sio yake.
sio ya kwake.
Kwa nini hakukupa mtoto wako?
Sijajua shida nini,
Kwa hiyo mjumbe amesema hakufahamu.
hanijui, maana hajawahi kutambulishwa kwamba mimi nafanya kazi pale.